Kwa majina naitwa James Robert Ntalika, ni mkadiriaji mkuu wa kodi, natokea kitengo cha elimu kwa mlipa kodi. Tuko hapa Kibondo, wilaya ambayo iko chini ya mkoa wa Kigoma, kwenye ile zoezi letu la mlango kwa mlango. Yaliyojiri katika zoezi letu la hapa, tumeona watu wengi na au walipa kodi wengi au wadau wengi wa kodi wanafanya vizuri sana katika kuitikia wito wa ulipaji wa kodi. Matatizo machache machache ambayo yanajitokeza hapa ni pamoja tu labda leseni zao na tini zao kuweka kwenye draw badala ya kuziweka kwenye sehemu ambazo zinaweza zikaonekana kirahisi. Lakini wengi wanasema wanapata huduma nzuri haswa kwa mwaka huu. Wakija ofisini wanapokelewa vizuri, wanahudumiwa vizuri na wamesifia kwamba TRA tunafanya vizuri. Vile vile wamefurahia kuhusiana na kuja kwetu sisi kwenye hii kutembea na kuweka ukaribu kati ya mamlaka mapato TRA na wenyewe wafanyabiashara. Wameona ni kitu ambacho sio cha kawaida, na wengi walipokuwa wanahojiwa wanasema kwamba tunaona kama mkiendelea hivi basi mtakuwa tutafikia mbali sana katika nchi yetu. Kwa hiyo wengi sana wamependa huduma yetu na wamesema hivi sasa hivi hawatakuwa kuwepa kodi, watakuja hata wenyewe, hata wale ambao tumewakuta bado mwaka huu hawajajitokeza wamesema watajitokeza ili walipe kodi zao.
Mimi kwa jina naitwa Agnes Katoto, ni mfanyabiashara, nauza nguo. Biashara ni nzuri, lakini biashara zetu ni za msimu. Kwa msimu, lakini sikukuu tunapata hela, lakini kwa msimu unapopita hamna kila kitu, ila tunaokota hivyo hivyo kidogo kidogo. Shida yangu kubwa ni kwamba mashine yangu inakula lola kubwa. Napotoa ripoti karatasi inaondoka kubwa sana. Nilikuwa naomba wapunguze system ile, karatasi inatoka ndogo. Elimu yenu iko vizuri, ni kuhamasisha wafanyabiashara tuwe makini tu katika fanya biashara zetu na tutoe, tulipe. Sio mpaka unadaiwa daiwa, tulipe ili nchi yetu iende vizuri, maana nchi inaenda kwa ajili ya hela zetu. Hamna anayetupa hela, inatakiwa tuiongoze sisi wenyewe kwa hela yetu wafanyabiashara.
Mimi naitwa Ali Saidi Lukosi, nashughulika na spare za magari hapa Kibondo mjini. Zoezi hili la watu wa TRA tunalifurahia sana, sababu linatufanya kuondoa uoga kwanza na watu wa TRA. Tusiwaogope, tushirikiane, tuwe sahihi. Na pili, linatusaidia kupunguza muda wa kuwa unaenda kwenye ofisi za TRA unakutana na foleni, inachukua muda mrefu kwa ajili ya kurudi kuja kufanya biashara yako. Kwa hiyo tunashukuru sana kwa hili zoezi na muendelee kutufanyia hivyo. Kodi lazima kwenye serikali itolewe, sababu kodi ndio inayosaidia maendeleo yetu, kutengeneza barabara, inatujengea mashule na mazahanati na huduma zingine za kijamii zinatokana na kodi. Kwa hiyo bila kodi hakuna kitachoendelea.
TRA, pamoja tunajenga taifa letu.